Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, habibina almustafa sayyidil khalaik wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tuendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi kwamba kutafuta elimu ni lazima kwa kila Muislamu wa kiume na ni lazima kwa kila Muislamu wa kike. Sasa leo nitakusomea faida na maajabu ambayo yanapatikana katika Suratul Qadr. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man qaraa Suratul Qadr ba'da faraghi al-wudu'i, Mtume anasema mtu yoyote atakayesoma inna anzalnahu fi lailatul qadr, baada ya kutia udhu ukasoma mara moja tu, basi banallahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujengea jumba kesho peponi. Narudia tena, Mtume anasema man qaraa Suratul Qadr baada firaghi alwudu'i marratan wahida bana Allahu lahu baitan fil janna, mtu yoyote atakayesoma inna anzalnahu fi lailatul qadr mara moja tu baada ya kila anapomaliza kutia udhu, basi Mwenyezi Mungu atamjengea jumba la ghorofa kesho peponi. Inshallah isome sura hii mara moja tu. Na Mtume akasema waman qaraa marrataini, ukasoma sura hii mara mbili, banallahu lahu ta'ala baitani fil janna, Mwenyezi Mungu atakujengea majumba mawili ya ghorofa kesho peponi. Ukisoma mara tatu, Allah atakujengea majumba matatu ya ghorofa kesho peponi. Kwa hiyo sura hii isome mara kwa mara pindi tu unapomaliza kutia udhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa faida hizo na atakulipa fadhila hizo. Tumwombe Allah tufanyie wepesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.